Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Diamond Platnumz bana, kupitia interview ambayo ameifanya Diamond Platnumz ambayo tumeipata hapa Safi Online bana, ni kuhusiana na kuanzisha shirika la ndege bana. Diamond bana amefunguka hayo kupitia interview hiyo ambayo na sisi tumeona tukusogezee bana. Msanii Diamond ameweka wazi mikakati yake ya kuanzisha shirika la ndege ambalo amedai kuwa litaitwa Wasafi Airline. Simba amesema hayo kwenye interview ya The Touch Down ya Menta FC bana. Na sisi tukaona isiwe kesi, ngoja tukusogezee moja ya interview hiyo ili umsikilize Diamond amezungumza nini kuhusiana na mikakati yake ya kuanzisha shirika la ndege. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuzungumza, wakasema huyu jamani, helikopta moja tu tayari umeshaanza na kusema unaanzisha shirika la ndege, acha sifa wewe. Lakini wengine walisema ya kwamba hongera sana, utafanikiwa tu, muombe sana Mwenyezi Mungu. Na sisi tukaona isiwe kesi, hebu ngoja tukusogezee moja ya interview hiyo ambayo Diamond Platnumz ameifanya bana na The Meto ambayo ni FM bana. Twende tukatazame interview hiyo ambayo Diamond alikuwa anazungumzia na kuhusu prosesi zake na mikakati yake ambayo ameamua kuifanya kuhusiana na kuhusu kuanzisha shirika la ndege. Twende tukamsikilize Diamond Platnumz amezungumza nini, amesema nini.
Moving from music, I know you had a big deal with the networks, and now you are going into aviation.
Yes. Yes.
You about to open your own airline.
Yes.
Can you drop a bomb and a horn at the same time? Man, I'm still out here flying business. This man is about to open his own airline. Yo.
Yeah, I started with music, then I came with the record label. Then after that, I went to the radio station. Then I went to the TV station. I went to the betting company.
You got your betting company?
Yeah, Wasafi Bet.
What's it called?
It's incredible.
Wasafi Bet.
What?
Wasafi.
Yo, I heard.
Wasafi Bet.
Yeah.
I'm saying what?
The fact that he has one.
Like, I heard he's got a betting company.
He done bet on himself.
Yes.
So I got Wasafi Bet. A radio called Wasafi FM, a TV, Wasafi TV.
No.
Record label was WCB Wasafi. And now I'm about to open Wasafi Air for the airline.
Yeah.
Baada ya kumsikiliza Diamond Platnumz na wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao kwenye kurasa hizi, lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba helikopta moja tu anataka kuanzisha shirika la ndege. Akaweka emoji za kucheka bana. Helikopta moja tu anataka kuanzisha shirika la ndege. Hivi ni kweli? Hivi ni kweli? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba angesema anawekwa kama Diamond Karanga, mwenye shirika atakuja kujulikana, muda utaongea. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sio lake, msitake kutulisha matango pori. Sio lake, msitake kutulisha matango pori. Iko wapi Diamond Karanga? Acheni utoto, tunataka maneno ya umuhimu bana. Iko wapi Diamond Karanga? Acheni utoto, tunataka maneno ya umuhimu bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da Diamond umeshajua kutushika jamani. Da Diamond umeshajua kutushika jamani. Lakini huyu hapa Simba akaweka emoji za makopakopa, lakini huyu hapa akanyosha mikono kumnyoshia Diamond mikono. Lakini huyu hapa akasema shukrani Diamond, wewe ndo msanii peke yake ambao mwenye maono ya mbali sana. Najua ipo siku utafanikiwa tu, tumuombe Mwenyezi Mungu, muda utaongea. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba labda shirika la mihadarati, labda shirika la mihadarati. Lakini huyu hapa alikuja akasema jamani du, jamani du. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba okoa gharama, acha kutulisha matango pori jamani, kwani ukisema ukweli sisi tutakufanyia nini? Mbona kama umetuambia umenunua helicopter na sisi tumekubali, Kwa nini usiseme tu ukweli jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba utakuja utuambie unataka umiliki airport yako, utakuja utuambie unataka kumiliki airport yako, huchelewi kusema wewe baba. Lakini huyu miaka mitatu kabla hajaziuza nipo pale nimekaa bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba helikopta moja tu used tayari unataka kuanzisha shirika. Hii nchi ngumu sana jamani, eh? Helikopta moja tena used tayari unataka kuanzisha shirika. Hii nchi ngumu sana jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Huyu alikuja akasema ya kwamba hivi huyu jamaa hela anatoa wapi huyu? Hivi huyu jamaa hela anatoa wapi? Tumwacheni jamani. Lakini haya sasa Diamond. Lakini huyu hapa alikuja akasema ehe. Ehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba baada ya kutudanganya na kushindwa kununua private jet sasa analitaka shirika la ndege. Baada ya kutudanganya akashindwa kununua private jet na analitaka na shirika la ndege, akaweka emoji za kucheka. Hebu weka komenti yako hapo chini baada ya kumsikiliza Diamond Platnumz bana, baada ya kuzungumza bana, ana mikakati ya kuanzisha shirika la ndege ambalo litaitwa Wasafi Airline bana. Hebu weka komenti yako hapo chini baada ya kumsikiliza Diamond amezungumza nini na wadau mbalimbali walioweka komenti zao, na sisi tukapita baadhi tu ya komenti. Hebu weka komenti yako wewe hapo mwanafamilia ya Wasafi Online, hebu gonga like yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Saluti sana kwako wewe ambao unaendelea kufuatilia Safi Online. Big up sana kwako wewe ambao una komenti kwenye chaneli zetu za Safi Online. Mwenyezi Mungu atakulinda. Asante.